Utafiti uliofanywa na Wizara ya Afya kuhusu ugonjwa wa kipindupindu umeonyesha wagonjwa waliofariki dunia mwaka huu ni kutokana na kutopelekwa hospitali baada ya kuambukizwa ugonjwa huo. Taarifa ya wizara iliyotolewa katika semina ya waandishi wa habari kuhusu kipindupindu imeeleza kuwa jumla ya wagonjwa 106 wamefariki dunia tangu kulipuka kwa ugonjwa huo Agosti 15 mwaka huu. Taarifa zaidi na Steve Moyo akiwa Dar es Salaam.
Akizungumzia utafiti huo uliofanyika katika kipindi cha mlipuko wa kipindupindu, Dr. Mary Kitambi kutoka Wizara ya Afya kitengo cha dharura na maafa amesema jumla ya watu 7598 wameugua kipindupindu mwaka huu. Anasema tangu kuanza kwa mlipuko wa ugonjwa huo mikoa 17 na wilaya 39 ziliathirika na watu 106 kufariki dunia kutokana na kutopelekwa hospitali kupata matibabu.
Na kwa sasa hivi sasa kwa ugonjwa ulioanza August, takriban mikoa 17 imeshapata maambukizi ya kipindupindu ikiwa na idadi ya wagonjwa 7598 na vifo 106. Kwa kweli hatutakiwi kuwa na vifo vya kipindupindu.
Kwa sasa mlipuko wa kipindupindu unaelezwa kupungua jijini Dar es Salaam, kwani idadi ya wagonjwa wanaopelekwa hospitali imeshuka na waliopo hospitali wanaendelea kuruhusiwa kurejea nyumbani. Akizungumza kwa niaba ya mganga mkuu mkoa wa Dar es Salaam, mratibu wa afya ya jamii ngazi ya mkoa, Sister Victoria Bura anaelezea hali ilivyo sasa katika wilaya zote tatu za Dar es Salaam.
Kwa sasa ugonjwa unapungua. Kwa taarifa ya jana tu kwa Kinondoni hapakuwa na mgonjwa aliyepokelewa kama mgonjwa mpya, ingawaje tuna idadi pia ya wagonjwa ambao walikuwa bado maodini wanaendelea kupata huduma, na tuna wastani kama wa wagonjwa 50, vitanda 50 vimejaa kwa wagonjwa.
Pamoja na kupungua kwa mlipuko wa kipindupindu, lakini wananchi wamehimizwa kufuata usafi na kutotumia maji ya mito na mifereji, kwani 70% ya maji ya mito ya Dar es Salaam kwa sasa si salama. Dr. Theophil Likangaga wa kitengo cha usafi na mazingira, Wizara ya Afya, anaelezea hali ya maji safi na maji taka ilivyo sasa jijini Dar es Salaam.
Maji yetu tunayotumia Dar es Salaam kwa kiwango kikubwa yamechafuliwa, na yamechafuliwa kwa vinyesi au kwa mavi, na ni mavi ya binadamu wala sio mavi ya wanyama. Na kwamba Dar es Salaam maji yanayokuwa supplied na DAWASCO ya bomba yale ambayo yana uhakika ni salama ni 30% tu. Kwa hiyo asilimia karibu 70 ya wananchi au wakazi wa Dar es Salaam wanatumia maji ambayo si salama.
Kupungua kwa kipindupindu jijini Dar es Salaam kunatokana na juhudi za Wizara ya Afya kwa kushirikiana na wadau wa sekta ya afya likiwemo Shirika la Afya Duniani WHO na Shirika la Watoto Duniani UNICEF kuweka mkakati wa kupambana na ugonjwa huo. Steve Moyo, Star TV, Dar es Salaam.